Habari ya kutwa nzima leo, karibu kwenye habari ya kutwa nzima kutoka hapa Channel 10 Plus. Jina langu ni Esther Mtebe na tunaanza na habari za kitaifa na kimataifa. Baadhi ya wakazi wa mkoa wa Dodoma waliokosa fursa ya kusoma wakiwa watoto wameanza kurejea darasani kupitia elimu ya watu wazima, wakieleza kuwa elimu hiyo imewasaidia kupata ujuzi wa kusoma, kuandika na kuhesabu pamoja na kuwa na matumaini ya kuboresha maisha yao. Zaidi na Ahmadi Nandonde.
Wakieleza sababu zilizowafanya kuchelewa kupata elimu, baadhi ya wanufaika hao wamesema changamoto za kifamilia, kiuchumi na mazingira ya maisha ziliwafanya kushindwa kuendelea na masomo, huku sasa wakitumia fursa hiyo kurejea darasani na kutimiza ndoto zao za kupata elimu. Mbali na kujifunza kusoma, kuandika na kuhesabu, wanufaika hao pia wanapatiwa elimu ya stadi za maisha inayowasaidia kukabiliana na changamoto mbalimbali katika familia na jamii, pamoja na kujenga uwezo wa kujitegemea na kuboresha shughuli zao za kiuchumi.
Mimi kwa sasa hivi na miaka 84. Niliona tu niende kwa sababu niliona kwamba nikikaa nyumbani wakati mwingine unasinzia tu, lakini ukienda shuleni unapata ujuzi, unaongea na wenzako.
Na ndoto yangu ya kuwa nataka niwe mwanasheria ili niweze kusaidia nchi yangu katika migogoro ambayo inajikuta, kama mimi migogoro iliyonikuta, changamoto za kimaisha, ili na mimi niweze kusaidia kupambana na hizo changamoto.
Wanufaika hao wameiomba jamii kuendelea kuhamasisha watu ambao hawakupata nafasi ya kusoma kutumia fursa hiyo, wakisisitiza kuwa umri si kikwazo cha kujifunza na kwamba elimu imeendelea kuwa muhimu katika kuboresha maisha.
Mimi nawashauri kwamba waje wajiunge na hii shule ya watu wazima, watapata elimu na wataweza kutimiza ndoto zao.
Mimi nawaomba wenzangu wasione kama wamekuwa wazee, kwa sababu kwanza inatusaidia kiafya, pili tunapata ujuzi, unaweza ukafanya kazi yako usiombe hela kwa mtu.
Akihitimisha juma la elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi kimkoa, kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dodoma, afisa elimu mkoa Mwalimu Kiduma Mageni amesema serikali inaendelea kuweka mazingira ya kuwawezesha wananchi kupata elimu hiyo, huku takwimu za wanaonufaika na mpango huo kimkoa zikibainishwa.
Jamii yetu inahitaji ukombozi wa kifikra na kimtazamo ili kuwezesha kukabiliana na changamoto anuwai zinazokabili, ikiwa ni pamoja na changamoto za maradhi, ukosefu wa ajira, mmomonyoko wa maadili, kukosekana kwa uzalendo kwa baadhi, na elimu ndiyo nyenzo muhimu na sahihi ya kutuwezesha kufikia mabadiliko chanya kwa jamii yetu.
Watu wengi wanafikiria kwamba elimu ya watu wazima ni kujua kuhesabu, kuandika na kusoma. Lakini sasa hivi tumebadilika kwamba elimu ya watu wazima kwanza tunajifunza ya kwamba mtu mzima anajifunza kitu kile ambacho anahitaji akitumie kwa muda huo.
Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Naam, taarifa hiyo ni Amani Mbando kutoka huko Dodoma. Kwingineko, mwanafunzi wa kidato cha sita katika shule ya sekondari Makongoro iliyopo wilayani Bunda mkoani Mara aliyejulikana kwa jina la Peter Marile amefariki dunia kwa madai ya kupigwa na walimu baada ya kufanya vibaya katika mtihani wa majaribio shuleni hapo. Musa Makali anaripoti kutoka Mara.
Hili ni tukio la kusikitisha ambalo limemkuta mwanafunzi huyu Peter Marire mwenye umri wa miaka 23 ambaye alikuwa akisoma katika shule ya sekondari Makongoro iliyoko hapa wilayani Bunda mkoani Mara. Tukio hili limemkuta kwa madai ya kushindwa kufanya vizuri katika mitihani yake ya majaribio ya shule, na ndipo adhabu hii ikamshukia na kudaiwa kumsababishia umauti.
Tumepokea kwa masikitiko makubwa, ndio hivyo, hatuna namna, hatuwezi kumfufua.
Na hapa wanafamilia wanaeleza juu ya tukio hili.
Lakini kwa taarifa ile inaonekana walimu walimchapa. Kila mwalimu alikuwa akipita na fimbo anachapa. Kila mwalimu alikuwa akipita anachapa. Kila basi mwanafunzi akamwambia hivi, jamani, nimechoka, mnaomba mnisamehe. Akasema hatukusamehe. Kuna mwingine mwalimu ni albino, ndio akaongezea na fimbo tena akazimia mtoto wangu. Kwa hiyo hapo mimi nilipo hapa sasa hivi, yani nashangaa sana mtoto wangu mpaka walimu hapo kushambulia watu.
Walimu waendelee kujenga tabia ya kuweza kujua ni namna gani ya kuweza kuwasaidia hao wanafunzi. Viboko sio sehemu ya maisha.
Alikuwa anapigwa sehemu za
Mgongo hapa wanasema watoto wa kiume hawapigwi matakoni, wanapigwa mgongoni. Sasa sijui walimpiga sehemu ambayo ilikuwa ni mbaya, hatuwezi tukajua.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mara Pius Lutumo akizungumza kwa njia ya simu anakiri kuwashikilia walimu 6 kwa tuhuma za kuhusika katika tukio hili.
Akiwa anaadhibiwa kwa kuchapwa viboko na walimu wake, alizidiwa kwa kuishiwa nguvu mwilini, hali iliyopelekea kupelekwa hospitali ya wilaya ya Bunda kwa matibabu. Na wakati anaendelea na matibabu, majira ya saa 10:30 za jioni alifariki dunia. Kutokana na tukio hilo, walimu 6 wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa mahojiano.
Kutoka hapa mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali.
Serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo imefanikiwa kutatua changamoto ya muda mrefu ya wanafunzi wa kata ya Hombolo Bwawani kutembea zaidi ya kilomita 18 kwenda na kurudi shuleni baada ya kumaliza ujenzi wa shule ya sekondari katika eneo hilo. Kutoka Dodoma, mwandishi wetu Roda Simba anatuarifu zaidi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa vyumba 8 vya madarasa katika kata ya Makutupora na vyumba 2 vya madarasa vya mtaa Mkoyo na maabara 3 jijini Dodoma, mbunge wa jimbo la Mtumba ambaye pia ni waziri wa madini Anthony Mavunde amesema kukamilika kwa ujenzi huo ni utekelezaji wa ahadi aliyoitoa wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Siku niliyokuja kwenye mkutano wa hadhara hapa, nikapewa idadi ya watoto wanaoacha shule na hasa watoto wa kike waliokuwa wanapata ujauzito wakiwa wanatembea kilomita 18. Kama kiongozi wa eneo hili nilijisikia vibaya na nikahisi ya kwamba kwa nafasi yangu kuna jambo sijalifanya vyema kuwasaidia watoto wa Mkoyo. Leo nasimama hapa nikiwa na furaha sana kwamba ndoto yangu ya kupunguza mwendo wa watoto wa Mkoyo leo imetimia.
Afisa elimu wa halmashauri ya jiji la Dodoma, Mwalimu Fredi Mwakisambo, amesema shule hiyo imeokoa wanafunzi waliokuwa wakishindwa kumaliza masomo kutokana na umbali mrefu, huku akielezea majengo ya shule hiyo.
Tunayo madarasa ya kisasa mawili, tuna maabara za kisasa, lakini haitoshi, maabara pamoja na madarasa vimewekewa vitu vingi vya kisasa.
Wakizungumza baada ya uzinduzi wa vyumba hivyo vya madarasa, baadhi ya wananchi wa mtaa wa Mkoyo, kata ya Hombolo Bwawani, wameeleza namna kukamilika kwa ujenzi huo kutakavyosaidia kuondoa changamoto ya wanafunzi kutembea umbali mrefu kwenda na kurudi shuleni.
Haijawahi tokea toka miaka ya 60 na tunapata uhuru, mbunge mwenye moyo kama huu kuangalia vijana ambao walikuwa wanateseka, dada zetu wanapata mimba njiani, lakini leo hii wanasoma karibu.
Na wengi waliishiria njiani kwa sababu wale mabinti walikuwa wanapata ujauzito kabla ya kufikia hata form 4. Leo hii tumejengewa shule ya kisasa.
Kutoka Dodoma, Roda Simba, Channel 10.
Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ameitaka Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA kuhakikisha inaharakisha utekelezaji wa miundombinu muhimu katika mradi wa ujenzi wa bandari kavu unaotekelezwa kwa kushirikiana kati ya TPA na EPZA ili eneo hilo lianze kutumika kama sehemu ya upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam na kusaidia kupunguza msongamano wa mizigo bandarini. Tupate taarifa zaidi.
Profesa Mbarawa ametoa wito huo jijini Dar es Salaam alipotembelea mradi huo, ambapo amesema hatua hiyo itaiwezesha serikali kuhamisha baadhi ya shughuli za mizigo kutoka bandarini na kuzifanya katika eneo hilo, ikiwemo ukaguzi na taratibu za forodha.
Itapofika Novemba, eneo hili litumike kama port extension, kama eneo la bandari, sio ICD. ICD unaweza kufanya baada ya mwezi mmoja, sio tatizo, lakini tunataka likae litumike kama port extension ili wananchi sasa wapate huduma haraka na tupunguze msongamano kwenye bandari ya Dar es Salaam na tuongeze ufanisi kwenye bandari yetu kwa ujumla.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam Abed Galkus amesema mamlaka ya bandari Tanzania itachukua hatua za haraka kutekeleza maelekezo yaliyotolewa na waziri wa uchukuzi baada ya kutembelea eneo hilo, huku akieleza kuwa ujenzi wa awamu ya kwanza umefikia asilimia 98.
Katika eneo hili kutakuwa kuna shughuli mbalimbali zikiendelea, mojawapo ni scanning ya mizigo. Kama tunavyojua, mizigo yote inayoingia bandarini na inayotoka lazima iwe scanned ndio iweze kuendelea na process zingine. Kazi hizi zilikuwa zikifanyika ndani ya bandari, na kufanyika kwake ndani ya bandari inasababisha kupungua kwa kasi ya uhudumiaji.
Hatua hizo zinatarajiwa kupunguza msongamano wa makasha na malori katika bandari ya Dar es Salaam, kuongeza kasi ya utoaji wa huduma za bandari na kuboresha ufanisi wa usafirishaji mizigo. Kutoka Dar es Salaam, Emmanuel Chegere, Channel 10.
Takribani watu milioni 6 nchini Somalia wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula, wakati shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP likiwa na sehemu ndogo sana ya rasilimali zinazoshindwa kukidhi uhitaji huo. Kaimu mkurugenzi mtendaji wa WFP Carl Skau amesema tangu mwaka 2022 shirika hilo lilianza kuwa na uhaba wa rasilimali, ingawa kwa wakati huo ilisaidia kwa kiasi kikubwa kuzuia njaa kubwa nchini Somalia, ambapo kwa awamu hii upungufu umekuwa mkubwa ukilinganishwa na miaka iliyopita. Mwaka huu watoto milioni 1.9 walio chini ya miaka 5 wanatarajiwa kukabiliwa na utapiamlo mkali, huku karibu nusu milioni wakihitaji matibabu ya haraka kutoka na ukame, mgogoro wa watu kuyahama makazi yao na kupanda kwa bei ya chakula kuongezeka. Kwingineko, bonde la maji bonde la Pangani imewataka Bodi ya maji bonde la Pangani imewataka wananchi wa mkoa wa Arusha kuwa na matumizi endelevu ya kiuchumi kwa rasilimali za maji zinazopatikana katika eneo hilo la bonde lenye ukubwa wa zaidi ya kilomita za mraba 54,000 likiwemo Ziwa Duluti lililopo wilayani Arumeru. Bonde hilo ndilo linalosimamia sehemu kubwa ya rasilimali za maji katika mikoa ya kanda za kaskazini ambayo ni Arusha, Kilimanjaro, Manyara na Tanga. Zaidi na Novatus Makunga kutoka Arusha.
Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa bodi ya maji bonde la Pangani, Segule Segule, katika ziara ya bodi hiyo, ambapo ikiwa ziwa Duluti, aliwataka vijana kutumia fursa ya ziwa hilo kwa kujiajiri hususani katika shughuli za utalii.
Juu ya watu kutumia fursa zizi hasa vijana katika zilizopo kwenye maeneo yao. Kwa hiyo hii pia imekuwa ni mfano bora kwetu. Lakini jambo sasa, kuna vyanzo vingine vinaweza vikaa tunavyo karibu, lakini haviwezi kutumika kwa sababu tumeshavichafua. Kwa hiyo vinakuwa sio sasa vinageuka sasa sio kuwa vyanzo vizuri kwa ajili ya matumizi husika. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wenzangu, tutunze vyanzo vyetu vya maji vipo kwenye maeneo yetu.
Vijana ambao wanazunguka eneo hili wanapata fursa ya kuendesha mitumbwi ambao anapakiza mgeni, anamzungusha mgeni na anapata kipato ambacho kinamfaidisha yeye kuendesha maisha yake.
Sisi kama Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania tunashirikiana pamoja na bodi hii katika kuhakikisha kwamba ziwa hili pamoja na msitu huu unaendelea kutunzwa na kuhifadhiwa ili uweze kuwepo sasa pamoja na baadaye kwa ajili ya kizazi cha baadaye.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya maji bonde la Pangani, Mhandisi Ruthi Koya, amesisitiza umuhimu wa kutunza vyanzo vya maji, misitu pamoja na mazingira.
Lakini pia kuangalia management kama wanafanya kama tunavyoagiza kwenye bodi. Unajua unaweza kukaa kwenye bodi unawaagiza lakini wasifanye, lakini tunawaamini, lakini ni vizuri zaidi kufika na kujionea wenyewe hali halisi.
Ni Novatus Makunga, Channel 10, Arusha.
Kigoma kwa sasa imefungua ukurasa mpya katika elimu na uchumi baada ya kukamilika na kukabidhiwa kwa chuo cha uhasibu TIA kinachotarajiwa kudahiri zaidi ya wanafunzi 3,000 kutoka nchi nzima na nchi jirani, huku wakazi wakihimizwa kutumia fursa hiyo kukuza biashara na kipato. Zaidi na Mwajabu Hoza.
Bodi ya chuo cha uhasibu TIA kimefanya ukaguzi na kuridhia mradi huo, ambapo mwenyekiti wa bodi hiyo Profesa William Pallangyo anasema ujio wa chuo hicho utasaidia kupanua wigo wa kielimu ndani ya nchi na nje ya nchi.
Majengo ambayo kwa ujumla wake yametumia kiasi cha shilingi bilioni 11.
08 yana uwezekano wa kuchukua wanafunzi wengi ikiwezekana hata 5,000 kwa vipindi tofauti.
Msisitizo mkubwa wa Profesa Pallangyo ni kwa wananchi kuchangamkia fursa ya kiuchumi kwa kuwekeza kwenye shughuli mbalimbali za uzalishaji.
Tunategemea baada ya huu ujenzi kukamilika na wanafunzi wetu kuwepo, bado wananchi wa eneo la karibu na Kamala watapata fursa ya kuweza kufanya biashara. Tayari pia hosteli za binafsi zimeanza kujengwa.
Chuo hicho kitakuwa kinatoa huduma ya kielimu hadi nchi jirani ikiwemo Burundi, Kongo DRC na Rwanda, ambapo wito unatolewa kwa waajiri kutumia fursa ya wahitimu wanaomaliza.
Taasisi ambazo ziko chini ya mkoa wa Kigoma, ziwe NGOs, CBOs, local government, watapata watumishi wengi wenye utaalamu thabiti ambao wanatokea maeneo haya na wamepata mafunzo bora kutoka Taasisi ya Uhasibu Tanzania. Kwa impact ni kubwa kwa kweli, si kwa Kigoma tu, lakini hata mikoa ya jirani.
Tumekabidhi mradi, lakini wakati huo tutakuwa tunaendelea kuangalia kwa kipindi cha mwaka mzima, penye matatizo tupo karibu na tutakuwa tunaya attend.
Kutoka manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma, Mwajabu Hoza, Channel 10.
Iran imekosoa vikali vikwazo vipya vya Marekani ambapo waziri wa fedha wa Marekani Scott Bessent amevieleza kuwa ni vikwazo vikali zaidi kuwahi kuwekwewa Iran. Spika wa bunge la Iran amesema Tehran lazima ipange mikakati ya kushinda kile alichokiita vikwazo visivyo vya haki, akisisitiza kuwa maendeleo ya kiuchumi na kiusalama vinategemeana. Wakati huo huo, China imesema vikwazo na shinikizo la Marekani havitamaliza mgogoro wa Mashariki ya Kati, kwani vikwazo hivyo vina upande mmoja visivyoidhinishwa na Baraza la Umoja la Mataifa, huku Washington ikitaka China ijiunge na kampeni ya kubaini Iran kiuchumi. Kwingineko, naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI Festo Dugange amekemea tabia ya watumishi wa umma kudhibiti na kuwakatisha tamaa wawekezaji na badala yake amewataka wawekezaji kufanikisha uwekezaji kwenye maeneo yanayotaka kuwekeza ili kuinua uchumi wa wananchi na kuiwezesha taifa kufikia malengo ya Dira ya Taifa Maendeleo ya 2050. Zaidi na Rosi Chapewa.
Limefanyika jukwaa la Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050 katika mkoa wa Songwe likishirikisha sekta binafsi na umma, ambapo mada mbalimbali zimetolewa. Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI Festo Dugange ndiye amefunga jukwaa hili na kukemea ukwamishaji wa wawekezaji kutoka kwa baadhi ya watumishi wa sekta ya umma.
Tunakuwa tuna negative attitude from the first place. Hiyo ni mindset ya wataalamu wetu. Kwa hiyo tumejikuta badala ya kufanya kazi ya kuwezesha sekta binafsi, tunafanya kazi ya kudhibiti na kukwamisha na kuweka ukiritimba ambao mara nyingi sana unakwamisha utekelezaji wa sekta binafsi.
Kwa mkoa wa Songwe, Jabir Omar Makame anasema kupitia jukwaa hilo kutakuwa na mabadiliko ya kifikra, kiuongozi na matendo ili kufikia malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050.
Tupange kimkakati katika mkoa wetu wa Songwe, tufikiri kimkakati, tufanye maamuzi kimkakati.
Kwa ili tuweze kufikia malengo haya ya dira, ni kwamba tuhakikishe kwamba tunazalisha mbegu ambazo zinaendana pia na mabadiliko ya tabia nchi, lakini vile vile tunazalisha kwa wingi zaidi ili tuweze kufikia haya malengo.
Tutaitekeleza dira kwa kuendelea kusaidia na kushirikiana na serikali za mikoa, LGAs, lakini pia kushirikiana na sekta binafsi katika kwenda kuziangalia zile fursa zinazopatikana kwenye hii mikoa.
Kutoka mkoani Songwe, mimi ni Rosi Chapewa wa Channel.
Kijiji cha Msakangoto kilichopo kata ya Kigombe wilayani Muheza mkoani Tanga wameishukuru serikali ya mkoa kwa kuwapatia eneo la kuhamia ambalo wameridhia baada ya kubomolewa kwa makazi yao waliokuwa wakiishi awali ili kumpisha mwekezaji wa shamba la mkonge, tukio lililofanywa Mei 22 mwaka huu. Zaidi na Raya Kipingu anatueleza.
Wananchi hao awali walikuwa wakiishi kitongoji cha Maisha Plus ambao kwa sasa wamehamishiwa kitongoji cha Ndonde, zikiwa ni kaya 67 zilizobomolewa nyumba zao.
Sisi tunashukuru sana na hili tumelipokea na tutalifanyia kazi na tutahakikisha kwamba wanapokaa kila anayekuwepo pale atakuwa na karatasi yake ya halali, kwa maana ya kwamba hatutaki kuona kwamba watu wameondoka hapa Kwenda kuanza maisha mengine sehemu husika. Ina maana ni kitongoji kama kilivyo kitongoji chengine hicha Maisha Plus.
Kuonyeshwa hayo maeneo. Wakishaonyeshwa hayo maeneo, hichi chako, hichi chako, hichi chako, hichi chako. Ikiwezekana kitachotangulia. Kama ni hiyo hakistahiki itolewe kwa maandishi. Hawa watu wa Maisha Plus 200,000 ndio wanazostahili na hilo karatasi lisainiwe tupewe.
Akizungumza na wananchi hao, mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Buriani amesema gharama za kuwahamisha wananchi hao zinafanywa na serikali pamoja na kwenda kuwaonyesha kila mmoja eneo lake.
Hati ya mwekezaji imeonyesha eneo hili limo ndani ya hati ya mwekezaji. Kwa hivyo leo hii tumekuja, kijiji kishapatikana eneo, tunawaambia, na mimi nilijua kwamba leo mmeshapata taarifa wote kwamba wale vijana walikuja kuweka hizi turubai, kuhamisha hizi turubai tukaweke kwenye eneo kule ambalo tutamia wakati tunajikusanya kuanza kujenga makazi yetu.
Wananchi wa kitongoji cha Maisha Plus walibomolewa nyumba zao baada ya mwekezaji wa shamba la Mkonge kushinda kesi mahakamani juu ya umiliki halali wa eneo hilo. Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Naam, na taarifa hiyo ya Raya Kipingu na tuwekea utuo kwenye habari za kitaifa na kimataifa. Tukirejea ni kwenye habari za biashara, endelea kusalia nasi.